Inapasa kumjua. Usipomjua huwezi kumwelewa. Usipomjua huwezi kumwabudu. Usipomjua huwezi kumtamani. Na ndio maana tunahimizwa tumjue Roho Mtakatifu na tujue kazi zake na tujue sifa za Roho Mtakatifu. Mwanadamu anapojua Roho Mtakatifu ni nani, ndipo anaweza kumtamani. Lakini usipomjua huwezi kumtamani. Roho Mtakatifu, nimeandika hapa kwa maelezo haya kwamba maana ya Roho Mtakatifu ni uwezo na uweza wa nguvu ya Mungu. Yaani ni uwezo au uweza na nguvu itokayo kwa Mungu. Roho Mtakatifu ni nguvu kamili au ni sehemu ya Roho ya Mungu ambayo inagawanyika kuja kuhudumia kanisa lililoko duniani. Roho Mtakatifu ni Mungu kabisa. Roho Mtakatifu amekuwepo duniani toka pale Yesu Kristo alivyoondoka duniani. Yesu akasema, sitawaacha mkae peke yenu, nitawaletea msaidizi, na kwa kupitia huyo msaidizi atawasaidia kuyajua mambo ambayo yako mbele yenu. Atajua tabu zenu, atajua shida zenu, atajua ziki zenu. Kanisa linakupasa kutamani nguvu ya Roho Mtakatifu. Wengi wanasema Roho Mtakatifu, unajua akikaa kwa mtu, wengine wanaona ni kama anawadhalilisha, wanaona ni kama wana heshima fulani, kwa hiyo wakivaliwa na ile nguvu wanaona ni kama kwamba haina maana. Lakini katika dunia tulionayo wanadamu, sikilize, huwezi kuishi bila nguvu hiyo. Huwezi kutembea bila nguvu ya Roho Mtakatifu, Mkristo uliopo leo. Huwezi kushinda dhambi kama hujajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Huwezi. Huwezi kabisa ukatembea katika dunia iliyojaa dharuba kama hizi. Vita tulizonazo nyingi, shetani anatusagia meno. Kwa hiyo huwezi kudumu kukaa katika utakatifu pasipo kuwepo roho ya utakatifu. Na ndio maana nimekwambia mjue Roho Mtakatifu na ujue maana ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni uwezo, ni uweza, ni nguvu itokayo kwa Mungu. Na Roho Mtakatifu kwa lugha nyingine ni utatu mtakatifu wa Mungu ambao unaunganishwa na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwanadamu ukikwepa kujazwa Roho Mtakatifu, umekwepa kuwa na Mungu Baba, umekwepa kuwa na Mungu Mwana na huyo Mungu Roho Mtakatifu. Mtamani asubuhi ya leo Roho Mtakatifu. Mtamani majira haya. Mtamani, tamani nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukiitamani utapata kiu. Hata hapa ninapokuwa nikihubiri, unaendelea kuitamani, naomba Mungu na mimi leo nijaze. Kwa nini wengine wanajazwa wanaweza kushinda dhambi? Mimi mbona nikipitia jaribu fulani tu nashindwa nakaa chini? Ni kwa sababu huna nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakufundisha mambo mengi usiyojua. Atakufundisha kuona hata hatari iliyoko mbele yako. Atakueleza habari ambazo wewe kwa akili zako ulikuwa hujui. Ulikuwa umefika kipindi ukachoka ukakata tamaa, lakini Roho Mtakatifu akiwako ndani yako atakusaidia. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu ni uwezo wa Mungu. Kwa hiyo popote ulipo, unatamani uwe na nguvu ya Mungu, unatamani uwe na uwezo wa Mungu, unatamani tamani hiyo nguvu, kuwa na kiu. Kama vile mwanamke anaenda kujifungua, anapokuwa na uchungu ndani ya moyo wake, ndani ya mwili wake, anasikia saa imefika ya mtu kuzaliwa duniani, ni lazima nipitie mateso haya. Ninakuomba asubuhi ya leo, mchana huu leo, mwambie Mungu, na mimi na kiu na wewe, na kiu na wewe Roho, na kutamani yamkini wewe kusikia kule, lakini leo natamani unijaze. Bwana Yesu asifiwe. Kunazo sifa za Roho Mtakatifu. Sifa za Roho Mtakatifu utaandika, maana nitaenda kusoma kwenye kazi. Kwenye sifa tutapita tu, nazitaja tu uandike. Sifa ya kwanza, ana nguvu. Roho Mtakatifu ana nguvu. Anapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 2 hadi wa 5. Utaona uumbaji wa Mungu alivyofanya. Maana alikuwa na nguvu ya kusema kitu kinakuwa, akaumba vitu. Mungu akaanza kutengeneza mbingu na nchi kwa sababu ya ile nguvu. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ilimsaidia kutengeneza, kuumba vitu.
Mungu atafanya. Mtamani Roho Mtakatifu. Tamani kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini pia ya pili ni wa milele. Anapatikana katika kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 14. Hatutasoma, naenda kusoma kwenye kazi zake. Hapa napita tu. Ni wa milele. Soma kitabu cha Waebrania pale. Usisome, andika. Utaenda kusomea nyumbani kulingana na muda. Na nguvu. Sifa ya pili ni wa milele. Waebrania 9:14. Sifa ya tatu, yuko kila mahali kwa wakati mmoja. Roho Mtakatifu anaweza kuwepo hapa Kishima, lakini akawa Dar es Salaam, akawa USA, akawa Japan, akawa sehemu mbalimbali, iwe Kenya, Uganda, Rwanda kule. Ni yeye yule yule anaweza kuwahudumia watu kwa wakati mmoja. Yeye ni Roho, anapita kila mahali. Sasa hivi hapa tulipo, kila mmoja ana shida yake mbele za Mungu. Lakini utashangaa wakati wa kwanza kutuhudumia, kila mmoja anaanza kuhudumiwa, kila mmoja ataona hitaji lake linahudumiwa, kwa sababu ana uwezo wa kufika kwa wakati kila mahali kwa wakati mmoja, akatuhudumia ulimwengu wote, viumbe wote walio na uhai na wasio na uhai. Tamani Roho Mtakatifu. Ana faida kwenye maisha yetu mwanadamu. Ana faida kwenye maisha yako, ana faida kwenye maisha yangu, kwa sababu yeye yuko kwa ajili ya kutusaidia. Unapomuita popote unapokuwa, sio kwamba utamuita ukiwa kanisani tu. Mungu huyu Roho Mtakatifu anapatikana mahali popote, wakati wowote, iwe ni usiku, mchana, iwe ni majira ya asubuhi, popote mwite, uwe safarini, njiani, uwe shambani, uwe kazini, mwite, usiogope, atakuhudumia popote unapokuwa. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, hajawahi kudanganya, ni mwaminifu. Utaipata kwenye Zaburi sura ile ya 139 mstari wa 7 hadi wa 12. Hebu tusome hapo kwanza. Zaburi sura ya 139 na ule mstari wake wa 7 hadi wa 12. 139.
Soma Zaburi ya 139 mstari wake wa 7 mpaka ule wa 12.
Amen. Amen.
Niende wapi nijiepushe na roho yako?
Niende wapi nijiepushe na roho yako?
Niende wapi niukimbie uso wako?
Niende wapi nikimbie uso wako?
Kama ningepanda mbinguni, wewe uko.
Kama ningepanda mbinguni wewe uko.
Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko.
Wewe hata
Na kukaa pande za mwisho wa bahari, na huko nako mkono wako
wewe kote uko mpaka pande za bahari.
utaniongoza, na mkono wako wa kuume utanishika.
Amina.
Kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru ikinizunguka, ingekuwa usiku. Giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa.
Amina. Utajificha wapi Roho Mtakatifu asikuone? Atajificha wapi hata shetani anayefuatia maisha yako? Atajificha wapi ambapo Mungu hatamuona? Ndio maana ukiwa na Roho Mtakatifu mahali pote utapita. Hakuna milima, hakuna mbonde utapita. Maana kila mahali Mungu anafika, Roho amefika, popote unapotembea amefika. Ni mahali gani mwanadamu akajificha asimuone? Ni mahali gani mwanadamu akaseme hapa nitajificha huyu Roho Mungu asinione? Ni wapi? Hata kuzimu anafika. Hata kule juu ya anga anafika. Hata kule makaburini kwenye mito anafika. Popote kwenye njia panda anafika. Iwe chumbani mwako, kwenye dari anafika. Wapi utajificha uso wako asikuone Mungu? Ni wapi? Kwa hiyo kama una sehemu ya kujificha, kubali kumtamani huyu Roho. Ikubali nguvu ya huyu Mungu, maana inafika kila mahali. Kama wewe ulikuwa unajua Roho Mtakatifu ni wa kawaida, ana kazi chache, ziko nyingi, hatuwezi kuzieleza zote, maana hata muda unaona ndio huu, hatuwezi kueleza zote, lakini ziko nyingi na yako maandiko mengi ya kumthibitisha Roho Mtakatifu na nguvu zake. Mtamani asubuhi ya leo na mchana leo huyu Roho wa Mungu, mtamani aingie katika maisha yako, abadilishe maisha yako. Wewe mama, wewe binti, kijana, wewe mtoto, akubadilishie maisha. Asipokuwepo hiyo Roho, nani atabadilisha maisha yako mwanadamu? Nani atabadilisha maisha yako? Wengi wanatamani kupata vitu vya dunia, hawajawahi kuona kiu, wakalia, wakaumia kwa sababu ya Lakini wanaweza wakalia kutafuta nyumba, kupata magari, nguo nzuri, vitu vya thamani. Lakini uliwahi kutenga muda ukasema leo nina maombi kwa ajili ya kuitafuta hii nguvu ya Mungu? Uliwahi kutenga muda mwanadamu ukasema leo natafuta nguvu ya Mungu, leo mimi sina kingine, leo nina shida na nguvu ya Mungu, maana ndiyo inayonisaidia katika maisha yangu. Uliwahi kutenga muda mwanadamu, nisikie ukasema leo ni siku ya Mungu tu, natamani nipate nguvu za Mungu. Watu wanavuka majaribu ni kwa sababu yuko Mungu, kuna nguvu. Pasipo hiyo roho huwezi. Shetani hapendi kukuona wewe ukiwa hivyo umestawi, hapendi. Natamani akuone una shida, una ziki, una taabu. Yeye ndio furaha yake. Yako majeshi mpaka makanisani yanaingia. Wote zani wote tulio hapa wote tumeokoka. Usijidanganye nakwambia. Sio wote walio hapa wameokoka wote. Na Mungu akikufunulia utaona wengine wako uchi hapa. Utaona wengine hapa wako sawa. Wakikufunulia kwa kupaya macho utaogopa hata kusali. Kwa sababu wewe huyaoni. Ndio maana unaona ni kawaida, huhitaji ile nguvu. Lakini ungetamani nguvu ya Mungu mara moja tu, saa moja ikaingia ndani yako, ingebadilisha historia ya maisha yako. Ingebadilisha tabia yako, mwenendo wako, ingekubadilishia. Lakini umeiona ya kawaida ukaizoelea. Tamani Mungu na nguvu zake. Atakulinda kwenye ndoa yako, atakulinda watoto wako, atalinda kazi zako, atalinda kila sehemu, atawalinda hata wenzako walioko humu. Hivi kanisa lote hili tukijaa nguvu ya Mungu, shetani atapita hapa? Shetani hapendi, maana pote panawaka miali ya moto, hakai, maana roho ya Mungu ina nguvu. Lakini leo tunaabudu na mapepo, tunaomba na wachawi, wanafinya watu hawasikizi ibada, tunaabudu na roho za kuzimu zinakuja hapa kuweka usingizi, watu wanasinzia, hawasikilizi neno la Mungu. Mkijiona mnajua wote tumekuja kusali. Kuanzia leo sidhani wote mmekuja kusali. Wengine wana kazi maalum special. Wengine wamepewa kazi maalum tu kuwapa usingizi watu wote wasinzie, ibada ziende vibaya, kiongozi wa sifa aongoze vibaya. Hao ni watu wamepewa kazi hiyo na yule mwovu shetani. Tukajifunze kazi za huyu Roho Mtakatifu ni zipi? Ana uwezo wa kumwongoza mtu katika kweli na kumwonyesha mambo yajayo. Fungua kitabu cha Yohana sura ya 16. Ana uwezo wa kumwongoza mtu katika kweli na kumwonyesha mambo yajayo. Yohana 16 na ule mstari wa 13. Yohana 16 mstari wa 13.
Biblia, neno la Mungu linasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Amen. Ndio. Unaona faida yake? Ana uwezo wa kumwongoza mtu katika kweli tu na kumuonyesha mambo yajayo, yale ambayo wewe ulikuwa hujui. Yamkini umekata tamaa, ukachoka, ukasema mimi siendelee, nimechoka, liwalo na liwe. Lakini yeye atakuongoza, atakuongoza katika ile kweli, atakuelekeza. Mwanangu, jipe moyo, songa mbele, sijakuacha, niko pamoja na wewe. Roho Mtakatifu atakusaidia. Sasa usipokuwa na huyu Roho, atakusaidia nani wakati wa jaribu lako? Atakusaidia nani wakati wa changamoto zako? Baba yako na mama yako wakifika kipindi wanachoka. Kanisa likifika kipindi linachoka, unabaki peke yako mwenyewe. Nani atakusaidia kama hutamani nguvu ya Roho Mtakatifu? Nani atakusaidia? Ndio utabaki kulaumu kanisa siku hizi hawana upendo. Upendo wa watu mwingi walisema utapoa siku za mwisho. Mtamani Roho Mtakatifu. Yeye ndiye atatengeneza upendo, atafanya njia, atakuongoza katika ile kweli na atakuonyesha mambo yajayo, kwamba kesho yako inakuja hivi. Maisha unayopitia leo sio kesho. Changamoto za leo huwezi jua Mungu amekuandalia nini mbele yako. Usikate tamaa, usichoke. Roho Mtakatifu yuko kwa ajili yako. Muombe, mtamani, kuwa na kiu, kuwa na shauku.
Huduma. Ana uwezo wa kumsaidia mtu kuomba kwa kuugua, kushinda majaribu, kushinda dhambi katika huduma. Warumi 8:26 hadi 27. Warumi sura ya 8.
Neno la Mungu linasema, Warumi sura ya 8 mstari wake wa 26 mpaka ule wa 27.
Amen.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Haleluya. Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba kwa kuugua. Hakuna anayejua kuomba pasipo nguvu ya Mungu. Hakuna. Ukipewa kuomba kwa akili zako huwezi, utachoka. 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 Utaona ni kama Mungu hasikii. Lakini ukiwa na hii nguvu inakurahisishia namna ya kuomba kwa kuugua na kuomboleza. Atakufikisha pale kiwango chako kinapaswa ufike. Atakusaidia uweze kuwa karibu na Mungu, maombi yako yapate nafasi kwa wepesi kupenya mpaka kwenye kiti cha Mungu. Roho Mtakatifu atakusaidia kuomba kwa kuugua. Mtamani mchana wa leo Roho Mtakatifu. Tamani Roho Mtakatifu. Ana kazi kubwa sana kwenye maisha yako. Kazi ya tatu, ana uwezo wa kumkumbusha mtu anapokuwa anataka kusahau sheria ya Mungu. Ana uwezo wa kumkumbusha mtu anapokuwa anataka kusahau, kwa sababu kuna kutaka kumbe kusahau. Kuna mtu anataka kusahau sheria ya Mungu. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukukumbusha. Yohana 14. Yohana 14 na ule mstari wake wa 26.
Tasoma Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wake ule wa 26.
Amina.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Amina. Roho Mtakatifu huyu msaidizi atatufundisha sisi yote na kutukumbusha yote, maana tunasahau. Mwanadamu ana tabia ya kusahau, hata leo akitendewa kesho amesahau. Sasa Roho Mtakatifu asipokukumbusha kwamba nilikutendea mwaka jana hili mwanangu, hata ili tulia tu nitakutendea, utaanza kunung'unika. Ana kazi ya kukukumbusha wewe. Amewekwa special kwa ajili yako, akuhudumie wewe. Ni bosi mwanadamu. Roho Mtakatifu amewekwa kutuhudumia. Muhitaji Roho Mtakatifu, mtamani Roho Mtakatifu, maana ndio mhudumu wako kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye kazi zako, kwenye biashara zako, maisha yako ya kiroho, ya kimwili. Pasipo Roho Mtakatifu ni nani atakusaidia? Na ni nani atakukumbusha? Mme au mke anaweza akasahau kukukumbusha mahitaji yako, lakini Roho wa Mungu hajachoka kukukumbusha. Hata unapokuwa umekosea, anakurudi, anakuambia mwanangu, jipe moyo, acha hivi, tenda hivi, anakukumbusha. Ya kupasa sasa utamani ili akae ndani mwako, akiweka makazi ndani yako, atakukumbusha mambo yote ya kiroho na kimwili, yote atakukumbusha, maana ni wajibu wake na ni kazi yake. Kipengele namba 4, ana uwezo wa kumbadilisha mtu kutoka utu wa kale na kumfanya kuwa mpya. Yaani ana uwezo wa kumbadilisha mtu kutoka utu wake wa kale na kumfanya kuwa mpya. Warumi 8:5 hadi 11. Warumi 8.
Tasoma Warumi sura yake ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 11.
Amen. Wa 5 hadi wa 11.
Biblia inasema, kwa maana na wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii.
Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Amen. Kwa hiyo kuna faida kabisa kuitamani nguvu ya Roho Mtakatifu, maana mwili uyatenda ya mwilini, lakini roho haiwezi kumpinga Mungu, haiwezi kuyapinga yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unaona faida kubwa ya kuwa na huyu Roho. Ana uwezo wa kukusaidia kufanya yale ambayo hayapaswi kufanywa, na yale ambayo unakuta wewe kwa akili zako huwezi, wewe kwa akili yako umesalenda, yeye ana uwezo wa kukusaidia. Lakini pia atakufanya kufisha mwili wako, unakufa katika dhambi. Viungo vyako vikifa katika dhambi, hautafanya uzinzi, hautafanya uchawi, hautafanya usengenyaji, hautafanya vituko vyovyote vya shetani, maana Mungu atakuwa ndani yako. Kwa hiyo mwili wako ukifa katika Kristo, Roho wa Mungu anakaa ndani mwako. Kwa hiyo unapaswa mwili wako ufishwe zile tabia za asili, yaani yale mambo ya kwako ya kidunia dunia yafe, alafu ufufuliwe katika Kristo. Ndio utamwona huyu Roho anafanya kazi gani kwako. Huwezi kujua nguvu ya Roho Mtakatifu mpaka wewe umekaa naye. Tumemwona Roho Mtakatifu kwa mambo makubwa. Ilikuwa siku moja, niwape ushuhuda, ni kama siku tatu zimepita, niliambiwa na Mungu kwamba kuna kitu kitatokea nyumbani pale kwangu. Na mimi nikasema kitu gani? Ni tatizo au shida gani? Sikufuatilia sana. Nimekaa siku moja, ilikuwa siku ya Ijumaa, tumekuja hapa kwenye maombi, Ijumaa tu ya wiki ile nyingine kabla tujaanza semina. Tukamaliza maombi, tukarudi nyumbani. Faida ya kuwa na Roho Mtakatifu, nakwambia, anakutaarifu mambo kabla hajafika. Bana, nikawa nimefika, nikasema kwa sababu kulikuwa na kikao cha sherehe moja kule kwenye zengo yetu, nilikuwa sijahudhuria hata mara moja. Nikasema sasa niweke tu kamkoba kangu hapa, nishukuru Mungu nitembee. Nikawa nimefanya hivyo, nikaweka, nikaondoka. Lakini cha ajabu, wakati narudi nilikuta mzee wa kanisa amefika nyumbani, akaniambia tumetembelewa na wageni. Nikajiuliza wageni gani? Kumbe tumetembelewa na bundi. Bundi, si unafahamu bundi? Huyo ndio ametutembelea. Hasa mimi sikujua kama ndio mgeni aliyekuwa ameniongelesha Roho Mtakatifu. Nilijua tu tatizo ile si tatizo gani. Lakini yule bundi, wale majirani walikuwa wanasema walimuona wakati anashuka, alifika kutoka mka chini pa akafa pale pale. Sasa nikamwambia Mungu, kamwambia hivi, Mungu, mimi namwacha usiku mzima, kama yupo mwenye naye amuijie, simtoi. Tamwacha alale usiku mzima, ilikuwa ni masaa ya jioni ile, alale mpaka asubuhi, maana najua kazi zao ni usiku, watamuijia. Nikawaachia wamuijie. Na mimi nikasema ikifika tu asubuhi hawajamchukua nitamchoma moto. Kwa hiyo nikasema sasa ngoja, kwa sababu hawajamuijia. Asubuhi naangalia naona watu wanashangaa, watoto wamejaa sasa kama ngoma vile wanaangalia. Nikasema sasa imefika saa ya kuchoma moto, kumbe bado yupo. Kwani watu wamejaa? Basi nikakusanya uchafu, nikauandaa vizuri, nikamwomba Mungu, nikaenda nikaweka hapo, nikanenea hii madhabahu nimeivunja kuanzia leo. Sikufichi, ni wageni kweli, sidhani ni utani. Ile tumemaliza kumchoma moto, tumemteketeza. Nilikuwa nimemaliza nikaenda kukaa huku mbele, kuna kakenopi pale, kuna maua maua hivi, nikaa nimesimama. Alipita bundi huku kisogoni kwangu huko, fia! Mwingine mzima, acha yule tuliyechoma. Akaenda kusujudia pale kwa yule bundi mwingine aliyekufa. Sasa utadhani ana akili yule bundi ajue bundi mwenzake amekufa? Lakini Roho Mtakatifu aliniambia kwamba kuna kitu kitatokea. Na kuna kitu kingine kama niambia nitakifanya, siwezi kusema maana bado hajakifanya. Lakini napenda niwashuhudie, kuna mganga mmoja alikuwaga pale mbele.
Kwenye mji wangu, alikuwa ananikera sana. Nikamwambia Mungu, nataka huyu aondoke. Sisi huwa tuna vita, lakini vita vyetu viko katika ulimwengu wa roho. Nikamwambia Mungu, siwezi niko namtaja Yesu, hili nalo linataja mabembenya yake huko. Linaabudu vitu, nimechoka. Kwa sababu alikuwa anafanya vituko mpaka inafika kipindi kwangu anakuja kufanya fujo, anatupa madawa yake, anatumia watu kuja kufanya vituko vyao. Nikasema siwezi kushindana na nguvu ya shetani wakati ninayo mamlaka ya Mungu. Nitaamrisha majeshi ya mbinguni yatampiga. Nikawa na maombi, ilikuwa ni mwaka jana, maombi kwa wiki nilikuwa nafunga mara 3 mwaka mzima. Wale ndio niona mwaka jana nilipungua mwili. Nilipungua, nilikuwa na operation kabambe kwa ajili ya huyo mtu. Nilisema huyu lazima kieleweke. Kwa hiyo nikawa naomba na Roho Mtakatifu siku moja akanitokea usiku akaniambia, mtazame huyo mtu ameshasarenda, amenyosha mikono juu. Muda wote anaondoka. Nikasema hamna shida. Nikamshukuru Mungu. Sasa nilipoona hivyo nikaona shukuru Mungu, nashukuru Mungu. Kumbe huyo shetani akaona, kumbe umejifikia umemaliza. Siku moja wakaja kuweka chungu pale njiani, njia panda yetu pale kuna njia chungu. Kile chungu mwalimu mmoja jirani alikikanyaga na pikipiki. Nisikilizie ule upepo uliopita kwake. Watoto walikuwa na harisha na kutapika damu. Matone ya damu yanatoka kwenye pua yanadondoka. Mwanamke aliugua kwa, yani mwanamume ndiye amegonga, lakini adhabu imetumwa nyumbani familia nzima. Sasa yule baba akaja kumwambia mzee, nani mtumishi anataka mtumishi. Devota anamfahamu, ni mtumishi wa Mungu, alikuwa Anglikana, mchungaji yule. Sasa akashindwa aje aniombeje kwa hapo kwangu. Akamwambia hivi, naomba umwambie mke wako aje amsindikize mke wangu hospitalini. Kumbe anataka nikapige fire. Ila ameona atumie gia tu. Naomba uniamini huyu mke wako twende naye akamsindikize mke wangu. Nikamwambia haya. Nikaenda. Kufika chumba kinaruka kama mtu amekufa. Mama watu wamenyooka. Yaani anasubiri kufa. Nikasema unajua hata waombaji huwa tunasikia saa nyingine hata uoga. Huyu mtu ninaenda kuombea huyu. Mbona basi nikajitia moyo nikamsema Mungu, wewe Roho wa Mungu nisaidie. Nikawa nimeomba, yule mama alifunguliwa pale pale akawa mzima. Yule mganga baada ya kuona hivyo alihama mpaka na leo. Wanaojua wale majengo wanajua alikuwa mbele yangu pale. Mpaka leo hayupo. Mungu akaniambia umeshinda. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana kazi ya kutusaidia. Usimdharau. Alinionyesha katika ndoto nimelala usiku. Umepumzika, Roho Mtakatifu anakuambia kuna moja, kuna mbili, kuna hivi. Mtamani Roho Mtakatifu, yako mambo ambayo huyawezi kwa akili zako, lakini Roho wa Mungu atakusaidia. Mtamani, kuwa na kiu naye. Hata usipojazwa leo, nenda nyumbani unaomboleza. Mimi waambieni kujazwa kwangu Roho Mtakatifu niwasimulie. Nilijazwa namna hii. Walikuwa wanatufundisha wachungaji habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Wenzangu wanajazwa tu. Wakisema pita mbele wanajazwa wote. Mimi nabaki kapa. Nasema kwa kweli Mungu labda una watu wako. Nimekaa hivyo najiuliza kila siku. Siku moja nikapata uchungu. Ule uchungu ukanipelekea kumbe kupata ile nguvu. Nikapigiwa simu na dada. Alikuwa Zanzibar, dada yangu mkubwa. Kaniambia mtumishi wa Mungu, ananitaga tu mtumishi wa Mungu toka zamani. Mtumishi wa Mungu, naomba basi utufanyie maombezi kwa ajili ya huyu mtoto. Anaumwa sana, hawezi hata kuongea. Yuko hoi. Anamwaga kifua, hiyo pumu asima. Kikibana kinalia pii. Anasema yani kama leo ndio hatujui kama patakucha. Sasa tena akapigwa, kulikuwa na ugonjwa wa kuharahara huko. Akawa amekumbwa tena yule mtoto mwenye asima akumbwe na kuhara. Alafu sasa akienda kutapika, anatapika yenye damu, mabonge yanatoka na damu. Hii hapo ndio nikasema hakuna haja ya Roho Mtakatifu kumbe. Hii nitatuma maombi mpaka afike Zanzibar kama sina hiyo nguvu. Hii hapa tunadanganyana. Hii hamna. Sasa nikaenda kanisani, nimeshaambiwa hiyo simu, nimeshindwa kuomba. Tulipofika tu mchungaji anahubiri somo la Roho Mtakatifu. Yaani ujazo wa Roho Mtakatifu. Sasa hii hapa sasa ndio penye leo mpaka nihakikisha amenijaza. Ndugu yangu tukapita mbele watu wengi. Nakwambia walijazwa wote, mimi ng'oo. Nilichoka. Yaani nitamani hata Sijua hata wasifunge, mimi niondoke tu niwaache mle kanisani, maana sioni faida. Nilitoka nimeumia. Unajua kidogo nigongwe gari, niko hiyo barabara ni ya rami. Najifikiria huyu roho ana ubaguzi, kumbe ana watu maalum amewatenga. Mbona mimi nimemuomba mara nyingi, nimemuomba na tunawekewa mikono, mbona sijazwi hiyo nguvu? Hamna. Na sasa dada anaumwa mtoto wake, nafanyaje ili niweze kutuma maombi yenye nguvu yafike Zanzibar? Yatoke Tanzania mpaka kisiwa cha Zanzibar ni kazi rahisi, una nguvu ya Mungu. Si anaishia tu, ilikuwa ni Sengerema, yangeishia tu pale Sengerema mjini. Nikajiuliza, nimekuja nalia. Yaani gari kidogo ilikosekose, baba mmoja akanivuta barabarani akanitoa, sijitambui. Natamani ile kiu, yaani nguvu hiyo. Yaani nasema mimi leo mpaka unijaze, hata barabarani nyumbani nataka unijaze. Roho Mtakatifu akasema unanitamani, nakuja. Tena nikasikia roho inaniambia wahi haraka nyumbani, maana nikikujaa hapa watajaa kama ngoma. Ogopa huyu roho kumuomba una kiu naye kabisa, umeumia ndani ya moyo, huwa anakuja kwa fujo. Nikaenda sasa nyumbani na wahi sasa tena, nina haraka. Nasema leo nikafika kufungua chumba. Nilianza wimbo tu wa kuabudu, nikaanza kuabudu, nikaanza kuabudu, nikasikia naanza kuomba taratibu. Taratibu. Nilikuwa sijui kuomba mimi sana. Ni maneno machache tu nashindwa. Siku hiyo nilishangaa. Niliomba kuanzia saa 9 mpaka saa 4 za usiku. Nikamshangaa Mungu. Hiyo nyumba kumbe nilipokuwa nakaa walikuwa wameizindika. Kuna vitu wameweka. Nilikuwa nashangaa mavitu yanaanguka chini. Po! Hii. Humo ndani yaani kama vile pamewekwa sijui kitu gani. Operation. Yule wa mama wa pale kwenye ule mji alikuwa anashangaa, anasukuma tu anaenda mbele hata muone mtu aliyemsukuma. Anasukuma, saa nyingine anakola kwa zikwe, haoni hata mtu aliyemkoa. Sasa Mungu kumbe alikuwa anataka niende nikajazie pale ili atikise zile madhabahu zilizokuwa pale. Walikuwa wamefungwa. Walikuwa wamefungwa toka siku hiyo nilipojazwa Roho Mtakatifu. Baada ya kuomba nyumba yote ilikuwa inatetema, tafikiri kuna nani wanasema tetemeko, maana wao ndio walinisimulia baada ya kumaliza. Wananigongea mimi sijitambui. Niliomba kiasi kwamba ukija kufuta dekio hivi machozi linaloa natoa na maji hivi. Ni kwa sababu Mungu nilikuwa namtamani. Kwa hiyo ukitaka hata sai, usipojazwa sai nenda unaomba. Ugua, usifurahie kukaa wewe peke yako bila Roho Mungu. Ni msaidizi kwako. Atakuepusha na matatizo mbalimbali, atakuepusha na dhiki, atakukinga na wale watesi wako, atakukinga na wachawi, atakukinga na majini, atakukinga na kila dhiki unayojua yoyote. Mungu atakuwa pamoja nawe. Simama kwa miguu yako. Naomba.